Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waandishi wa habari nchini Tanzania wametakiwa kuzingatia miiko ya fani ya uandishi wa habari kwa kukataa rushwa pamoja na aina zote za ushawishi wa fedha na mali zinazotolewa kwao ili washawishike kuandika habari zenye maslahi kwa makundi ya watu wachache. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na majaji pamoja na waliowahi kushinda tuzo za CNN African Journalist Award AJA, leo ikiwa imebaki siku moja kabla ya kufanyika utoaji tuzo za uandishi wa habari za CNN African Journalist Award ambazo mwaka huu hafla yake itafanyika jijini Dar es Salaam.
In order to do good environmental journalism, good health journalism, good science journalism. And then people need to have a good heart as well, to tell the stories of ordinary people, their struggles, their life, their improvements in their life.
I think for the journalists, once you win the award, it opens up a lot of doors for you. You get recognized, and that means a lot of employers are looking at you and appreciating your quality work. And so that for you as an individual is something very good because you become very competitive in the market. An example is our colleague Richard Mgamba. From the time he won the awards, look at how he's basically risen through the ranks.
Kwa kuangalia mnavyofanya kazi, kila siku huwa ninaamini mkiongeza tu juhudi kidogo tu na kubadilisha vitu vidogo, mnaweza mkafanya mara tatu hata ya Kenya. Nimeona ambavyo mliongeza juhudi kwenye tuzo za MCT, mmekuwa mkitoa washindi, tunaona kazi zao. Sasa mimi leo nimesema mwakani tuone watu watano. Badilisheni tu utaratibu wenu. Kwanza muwe na imani kwamba nyinyi mnaweza. Kwa sababu kama huna imani, huna sababu ya kushiriki. Uwe unaweza, usikate tamaa. Mimi nilishiriki, nikashinda, imepita miaka 6, mwaka huu tunashukuru Mungu tunaye Mtanzania na tunamuombea.
Tuendelee na Kurasa. Viongozi wa juu wa vyama vinavyounda kundi la Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wanakutana jijini Dar es Salaam jioni hii kujadili kile walichokiita kuwa ni mpango wa kudumu wa kuunganisha nguvu kwa ajili ya kushinda uchaguzi mkuu wa urais na wabunge utakaofanyika Oktoba mwakani. Katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Willibrod Slaa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa maazimio ya kikao maalum cha kamati kuu ya chama hicho iliyokutana jijini Dar es Salaam kujadili masuala mbalimbali ukiwemo mchakato wa katiba mpya pamoja na chaguzi zinazotarajiwa kufanyika kati ya sasa na mwakani.
CUF wamekuwa kusini juzi na tamko la kwamba tunaweka mgombea moja lilitolewa wapi? Limetolewa na CUF Mkusini, lakini wako peke yao, hakuna watu wetu. Na mimi nimekuwa Pemba na Unguja na nimetoa tamko hilo hilo Unguja na Pemba. Kwa hiyo usifikirie Ukawa ni pale lazima tukae, msitupangie utaratibu wa kufanya kazi. Mikakati ni ya kwetu, tuachieni. Sisi mkusema wanashinda kwa kishindo. Mimi sitaki kuwa mganga wa kienyeji. Kama kuna watu wanataka kuwa mganga wa kienyeji waendelee. Sisi tulichofanya Kingunge. Na leo walikuwa kwenye Star TV. Kama kuna watu wanataka kuwa waganga wa kienyeji waendelee. Sisi tulichosema, sisi ya safari hii watatembea uchi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania imeshauriwa kutoa elimu ya mara kwa mara kwa vijana juu ya athari mbaya zinazoweza kujitokeza ikiwemo kupoteza maisha au kupata ulemavu endapo watasogelea lori la mafuta lililopata ajali na kupinduka. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam kufuatia kuwepo kwa matukio ya mara kwa mara ya wananchi kuwa na tabia ya kulifuata lori la mafuta mara baada ya kupata ajali kwa lengo la kuchukua mafuta. Aidha, wakazi hao wa jiji wamesema umasikini unaochangiwa na kipato duni miongoni mwa vijana wengi wa jijini Dar es Salaam imekuwa chanzo cha vijana hao kujiingiza katika majanga yasiyokuwa ya lazima.
Kwa mfano kama lori la mafuta lilivyolipuka kwa kule Mbagala, watu ambacho kilichofanyisha ni wafe ni kutaka ni kuchukua ni mafuta. Kwa sababu lile ni gari la petroli, hata lilivyodondoka ninasikia hata dereva na utingo wote walitoka na wakawaambia kabisa wananchi kwamba hili gari ni la petroli, hata sisi wenyewe hapa mnaona tunaondoka tulisogelei. Ila wananchi hawakuelewa ile, wakasogelea kwenye lori, wengine wanataka kuchomoa betri, wengine wanataka kuchukua mafuta.
Kulingana na hali ngumu ya maisha na wananchi wengi hawana tahadhari. Alafu pia sisi vijana tunakuwa tunapenda vitu vya bure. Kwa mfano mtu anaona kwamba lile gari limeandikwa ni hatari, Alafu inatokea kitu kingine hatari anakifuata. Alafu pia sisi tulichokuwa tunahitaji, hatuna mafunzo ya kujihami kupitia serikali, yani kunakuwa na mafunzo ya yani tuseme kama safety. Hatuna kitu kama hicho.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.